Mtaa wa Kibra kama mitaa mingine nchini unajumuisha idadi kubwa ya wanarika kwa asilimia 60, kubwa ya asilimia hiyo ikichukuliwa na wasichana. Masaibu ya virusi vya korona yamekuwa yakiwaandama wasichana hao kila kuchao baada ya shule zote kufungwa, changamoto kuu ikiwa ni visodo haswa kwa wale waliobalehe. Msichana huyo ananidokezea jinsi visodo hivyo vimekuwa vigumu kupatikana haswa wakati huu wa korona.
Naitwa Lucia P. Nasoma Mbagathi. I'm 18. Sinatoka Katuwekera. Imekuwa low juu venye watu walikuwa na earn kitambo, sahii si vile. Hata shule tulikuwa tunapewa, but right now hatupewi. Tunaambiwa tujisort, but for time being tutapewa. Tumeambiwa kitambo government ilikuwa na provide na sahii provide juu timing wana spend hiyo money, wana spend kutreat hao wenye wako na corona. So ni kujisort.
Kutokana na kupigwa marufuku kwa kutojumuika kama njia mojawapo ya kupunguza maenezi ya korona, pia kuliumiza wasichana hao, kwani walikuwa wakitembelewa na wavyele wao na kuwaletea visodo.
Distributed like condoms. Condoms are being given for free, but pads are not being given for free. If you can get free pads from the government, it will be an excellent or something.
Ni kutokana na haya ambapo wazazi wengi hukosa usingizi kwa suala hili, kwani ndilo linachangia mimba za mapema kwa wasichana wadogo kwa kukosa mahitaji yao ikiwemo visodo.
Mimi ni Zakaria Abele. Niko na watoto wasichana watatu wako shule. Ni expensive, na sasa mzazi sana sana hii corona hakuna pesa. Kwa sababu hakuna pesa ndio sababu mtoto anaingia kwa mali mbaya. Anatanganywa na vijana, wanaingia pole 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 pole, mtoto anaharibika kabisa. Si ndio hiyo sasa anapata kidogo kidogo anajilinda na hiyo. Sasa hiyo anaingia kwa mali mbaya sana sana. Mwishowe sasa huyu amepata ugonjwa, amepata mimba.
Jessica Nyango, mzazi wa msichana wa miaka 17, anaeleza kwamba kutokana na kusitishwa kwa shughuli nyingi nchini kunachangia wazazi kujipata kwenye njia panda ya kuwanunulia wanao visodo.
Chini tumeangalia ni nini kinachangia ama ni nini kikubwa ambacho kimeleta shida wasichana wetu hawamalizi masomo na wanapata mimba za mapema. Tukaona ya kwamba kunao wasichana wana uhaba ama wana shida, kwa sababu wasichana wengine ni yatima, hawana wazazi wawili, mwingine hana baba, ana mama peke yake, wengine ana wazazi lakini kimapato inakuwa shida kununua vitu kama hizi.
Corona, tangu corona ingie, biashara hakuna, pesa hakuna, wale wameandikwa kazi wote wamesimamishwa. Sasa unapata maisha imekuwa ngumu, pata chakula ni shida. Watoto wasichana pia changamoto ile wako nayo kwa sahi, unapata mtoto ana attend, haezi pata sanitary pads sababu saa ile anataka inapata saa zingine wewe hauna hata ya kutumia kwa nyumba, kukula peke yake kwa nyumba. Sasa unashindwa utanunua chakula ama utanunua pads. Ukimwambia mtoto hauna yenyewe hakuna, anashindwa mali ataenda kutafuta. Sasa ujue atapata wapi? Anaweza kuambia amepata kwa friend. Ujue friend ni friend mgani? Juu hata kuambia friend ni mgani, ujue ni mwanaume, ujue ni msichana. Na kila mtoto ako na shida ya hiyo. Watoto wanarandaranda, huwezi jua ukimwacha kwa nyumba ataenda kwa nani ama ako kwa nani. Sasa inakuwa ni shida kubwa sana.
Shirika la Gifted Community Center mtaani Kibra linalowasaidia wasichana takriban 6,000 kwa kuwasambazia visodo pia limekuwa na wakati mgumu wakati huu wa korona kutekeleza shughuli hizo.
Naitwa Kelvin Mukaya Obegi, nafanya na shirika la Gifted Community Center ambalo liko mtaani Kibera. Haswa katika wasichana ambao wanabalehe huwa tunawapa sodo ili wasijiepushe na masuala ya kingono za kijamii ili kuweza kununua visodo. Na mara nyingi huwa tunafanya shughuli hii kila mwezi, mara moja ama mara mbili, lakini tunafanya kila mwezi. Huwa tunapata changamoto mingi kupata sodo hizi, wakati mwingi hela za kuzinunua hata ambapo vinatoka katika wale Tuna wakati mwingi tunahitajika ili tulipie nauli ili ziletwe, so huwa ni vigumu, lakini mwisho ambapo tunazipata tunahakikisha pia zimefikia wale wasichana ambao hawawezi kuzinunua ama wazazi wao hawawezi kujimudu kununua na pia kununua chakula katika jamii. Vimepungua na pia tumehakikisha kuwa ambapo ule wakati ambao tunaagiza tunahakikisha kuwa zimeletwa nyingi, ili utakapompa msichana mmoja unahakikisha vimemsukuma haswa miezi kama 4 ama 5.
Nikiripotia Pamoja FM Nairobi, langu jina ni Ignatius Openje.